Mimi sirogwi. Wanaoandika kichwa cha neno utaandika kutangaza mwaka uliokubaliwa na Mungu na kuketishwa kwenye viti vya hatima yako. Kuketishwa kwenye viti vya hatima. Kutangaza mwaka uliokubaliwa na Mungu na kuketishwa kwenye viti vya hatima. Nilisema na niliendelea kusema ya kwamba lazima mwaka wako utangazwe. Utangaze mwaka uliokubaliwa. Mwaka ukikubaliwa, ndani ya mwaka muna sekunde, ndani ya mwaka muna dakika, ndani ya mwaka muna saa, ndani ya mwaka muna siku, ndani ya mwaka muna wiki, ndani ya mwaka muna mwezi, na ndani ya mwaka muna mwezi baada ya mwaka. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Yaani muna mambo saba, si ndio hivyo? Lakini tunaanza na sekunde ili mwaka ukamilike kuwa mwaka.
Yes.
Tunaanza na sekunde.
Yes.
Amina.
Amen.
Kutoka sekunde tunaenda dakika, dakika tunaenda saa, kutoka saa tunaenda nini? Siku, si ndio hivyo? Kutoka na sekunde ina depend na dakika, ina depend na saa, ama ina depend na siku ama wiki ama mwezi. Haleluya. Kuna mtu anaweza kubarikiwa kwa sekunde, kufumba na kufumbua ukabarikiwa. Mtu anaweza kulala maskini akaamka tajiri. Hizo zote ni baraka.
Nyakati.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka za mtu ama mafanikio ya mtu ina depend na nini? Na nyakati, yani majira na nyakati anazozitembelea. Wakati huu kuna mtu anakata roho. Wakati huu kuna mtu anagongwa. Kuna wakati huu kuna mtu anapandishwa cheo. Na wakati huu kuna mtu anaandikiwa barua ya kuacha kazi, ya kuachishwa kazi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Usipojali nyakati kwenye maisha yako, nyakati, hakika maisha yako itakuwa na matokeo mabaya. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Usipojali majira na nyakati, matokeo ya maisha yako utakuwa unakutana na matokeo sio sahihi, isiyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani anajua kutumia sekunde, kwa sababu kwa sekunde hii ninavyosema kuna mtu anakata roho. Na anakata roho sio kwa mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kwa sekunde hii tunavyoongea kuna mtu anachukuliwa na ambulance. Sekunde moja kuna mambo yanafanyika kwa mara, yani yanafanyika makubwa kwa.